Hello, mambo vipi mtazamaji wa Love Package? Mimi ni Mishyy Mapenzi Advisor. Tumekutana tena katika kifurushi chetu cha mapenzi ili tupate kujua leo darasani kuna kitu gani. Leo nimekuandalia kitu ambacho wengi huwa wanakipenda sana, iwe wanawake ama wanaume, kwa sababu kuna wanaume pia wanapenda muonekano mzuri kwa wanawake zao. Pia kuna wanawake wanapenda sana kuwa na iko kitu, wengine wanakifuatilia huku na huku, wanahangaika hivi hivi na hivi. Kwa hiyo leo nimepata nafasi ya kukuletea hili darasa, ni aina gani ambavyo utajua vitu vinavyokwenda kukuza makalio ama staili ambazo zinakwenda kukuza makalio ama vitu ambavyo vinakuza makalio kwa mtu ambaye anatamani siku moja na yeye aweze kuongezeka makalio. Kuna wanawake wengi sana wanatamani kuwa na makalio makubwa, kuna wanaume wanatamani wanawake zao waweze kuwa na makalio makubwa. Kwa hiyo kuna njia zake ambazo kama utaweza kuzifuatisha, basi utakuwa ni mtu ambaye umefikia malengo ya kitu ambacho ulikuwa unakihitaji. Lakini usisahau kusubscribe hii channel kwa sababu madarasa yako mazuri na kila siku yanatoka madarasa ambayo yanatija na mafunzo na ushauri katika watu ambao wako katika ulimwengu wa mapenzi. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor, utanipata hivyo katika kurasa zangu za kijamii. Kwenye Facebook page utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor, katika Instagram utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor, na katika ukurasa ule wa TikTok utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor. Usisahau kunifollow. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifahamu, sio kwa ubaya, kuna baadhi ya wanawake huwa wanapenda kuwa na muonekano mzuri hasa katika eneo la makalio, na anapenda kuwa ni mtu ambaye ana kalio ambalo yeye binafsi yake anahisi litakuwa ni kitu ambacho kinamfaa, atajisikia yuko comfortable, atajiona ni mwanamke ambaye amekamilika. Sasa kuepukana na madhara ambayo baadhi ya watu wamekuwa wanayapata, especially kwa wale watu ambao wanajihusisha na swala zima la kufanya surgery. Sasa kuna mwanamke mwingine anasema mimi sina uwezo wa kufanya surgery na siwezi kwenda kufanya surgery. Je, ni njia gani ambayo naweza nikaitumia ili kuhakikisha makalio yangu yanakuwa makubwa ama yanaongezeka kidogo vile ambavyo mimi napenda? Sasa kundi la kwanza la watu, kuna vyakula ambavyo vinakwenda kuongeza katika eneo la makalio, yani wale watu ambao mnajihusisha na ulaji wa vyakula. Kuna aina ya vyakula special kwa ajili ya kukuza eneo la makalio. Kuna mayai. Baadhi ya watu ambao wanapenda kula mayai ni watu ambao wanakwenda kunenepa katika eneo la makalio. Lakini kuna wale pia walaji wa chips. Kwa mwanamke ambaye kama unahitaji kuongezeka katika eneo la makalio, unaweza ukajihusisha kula chipsi ambazo zimeungwa. Chipsi ambazo zimeungwa ni zipi? Zile ambazo zinachanganywa na viungo kibao, alafu unatia na mayai tena mle. Itakuwa na hali ya kukusaidia kufika katika kile kitu ambacho unakihitaji. Ama wakati mwingine unaweza ukasema sina uwezo wa kula hivyo vyakula, je, nitafanyaje? Kitu kingine ama kundi lingine la watu ambao wanataka kukuza muonekano wao ama kuongeza katika eneo la makalio ni kuna baadhi ya staili katika sex ni nzuri sana na ni sawa na mazoezi ambayo yanakwenda kukusababisha uweze kuongeza eneo lako la makalio. Staili zipo nyingi, lakini nitakutajia staili baadhi. Wewe utachagua ni ipi ambayo itakufaa, ni ipi ambayo unaona kwako ni rahisi. Staili ya kwanza ni staili ya chumamboga. Ni staili ambayo inakuza sana katika eneo la makalio. Kwa nini? Kulingana na mfumo wa jinsi ambavyo hiyo staili unakaa, kwa maana unakaa makalio yakiwa yamerudi nyuma. Kwa hiyo the way jinsi ambavyo mwanaume anapampu mashine na wewe unavochukua, yani unavokita ile kuipokea mashine, kwamba wengine wanakwenda mbele na kurudi nyuma, ni the same, ni sawa na mazoezi ya kusababisha misuli ya makalio iweze kujaa ama kuongezeka huku nyuma. Kwa hiyo wakati unaenda na kurudi, unaenda na kurudi, eneo la makalio jinsi ambavyo umelitenga, kwamba unakuwa ni mtu ambaye unainamia tumbo alafu makalio yanarudi nyuma, inakwenda kusaidia pia kuongeza hips kwa wale wanawake ambao wanahitaji kuwa na hips ama wale wanawake ambao wanahitaji kuwa na makalio. Kwa hiyo wakati unaingia kwenye sex ukiwa ni mtu ambaye unahitaji basi kutanua makalio yako, kutanua hips zako, hakikisha unatenga style ya chumamboga iwe ni style yako pendwa sana katika swala la kufanya sex. Na kwa kawaida unaweza ukamkuta mtu ambaye hajawahi kujishughulisha na swala la kufanya mapenzi yuko kwa kawaida, lakini baada ya yeye kujihusisha na ufanyaji wa mapenzi unakuta mtu anasema fulani saizi amenenepa, amekuwa na shape, amekuwa na makalio, anatoka wapi? Ni kwa ajili ya style ambazo anazitenga, especially hiyo ya kwanza ya chumamboga. Staili nyingine ambayo inakwenda kusaidia kuongeza makalio kwa wale watu ambao wanataka makalio na hips ni doggy style. Kwa nini?
Kulingana na mfumo ambao unaweka na mazoezi ama kufanya mapenzi. Kufanya mapenzi ni sawa na mazoezi. Kwa nini ni sawa na mazoezi? Kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye unachangamsha mwili wako, unatoka na jasho, alafu jinsi ambavyo unaweka ile mikao na unaweka staili na kusaidia wewe kutengeneza hips, kutengeneza shape na kupata makalio. Na staili nyingine ambayo itakusaidia kwa wewe mtu ambaye unahitaji basi kupata shape, unahitaji basi kupata hips, ni mbuzi kagoma kwenda. Kwa nini jamani? Staili zote ambazo unaweka katika mfumo wa kubinuka, yani makalio yanakuwa nyuma, then hips unaweza ukazikalia, ukakalia mapaja ama ukachuchumaa huku mwanaume akawa na pump mashine yake. Itakusaidia sana katika swala la kuongeza shape, kuongeza makalio kwa wale watu ambao wanahitaji, yani siku moja anatamani kuwa na shape, anatamani kuwa na hips, basi hakikisha unafanya mapenzi katika mtindo wa staili ambazo nimekutajia, itakusaidia sana. Hata kwa mwezi ukiwa unafululiza kufanya hizo style, utapata matokeo ambayo kwako yatakwenda kukufurahisha na yatakwenda kukufanya uwe ni mtu ambaye unafurahia ule muonekano wako. Alafu style nyingine ambayo wengi hawaitumiagi inaitwa kwa wale watu ambao ndio kwanza unaanza kuivizia, ni mtego wa panya ama panya anavizia kitu. Hii ni staili ambayo inakuwa katika mtindo huu. Kuna baadhi ya watu kama uvungu wa kitanda uko katika level ambayo mtu anaweza akaingiza kichwa, ama uvungu wa meza, ama uvungu wa vitu. Wakati mwingine unakuwa na ile hali mtu kwamba anaweza akaingia kichwa kule kama mtego wa panya, alafu huku mwili wake ukabaki nyuma, alafu akawa amepiga magoti. Kwa hiyo atakuwa anakwenda na kurudi, anakwenda na kurudi. Ni sawa na mazoezi ambayo wengi wakiwa wanaendaga gym, wale ambao wanatafuta shape wanafanya mazoezi ya namna hiyo ya kusababisha misuli ya uke, misuli ya makalio iweze kuongezeka, ama waweze kupata hips na waweze kuwa na shape na waweze kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo kwa wewe mwanamke ama mwanaume ambaye unatamani siku moja mwanamke wako aweze kuwa na shape, unaweza ukachukua jukumu la kufanya mitindo ambayo mwanamke anaweza akafanya makalio yake yakajaa. Hii ambayo nimekwenda kukutajia itasaidia sana, na vyakula ambavyo nimekutajia. Aidha, kwa wale watu ambao mnataka kuwa na muonekano mzuri wa makalio, muwe na shape, basi mnaweza kwenda gym. Lakini pia hata wewe mwanamke ambaye una muda wa kumpata mwanaume ama umeolewa, alafu ni mtu ambaye unataka kuwa na shape, unataka kuwa na hips, basi tenga hizo style. Yaani mwanaume wako akija mwambie mimi nataka tufanye hizi style. Kwa nini? Unaweza ukampa reason why unataka kufanya mapenzi kwa kutumia hizo style, kwa sababu yeye ni mtu ambaye atakuelewa zaidi, kwa hiyo itakusaidia sana. Ukiwa unataka kupata hili darasa kwa undani zaidi, ni jinsi gani ambavyo unaweza ukawa na makalio, ukawa na shape, kwa sababu ni kitu ambacho wanawake wengi wanakipenda na ni kitu ambacho baadhi ya wanaume wanakifurahia sana. Unaweza ukanicheki katika WhatsApp yangu nikakusaidia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukawa vile ambavyo unahitaji kulingana na darasa la leo ambalo nimekutajia. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor, hakikisha unanifollow katika kurasa zangu zote.